Lakini kwa kumzungumzia Henry Kidume, ni tunajivunia kwake. Tunaona jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe amepambana, ameweka consistency ya kile kitu ambacho anakifanya kwa muda mrefu, na mafanikio hayaji siku moja. Ukiangalia amecoach sehemu mbalimbali, lakini pale alipofika Rwanda ndo akaamua kujikita almost 10 years ndani ya mafanikio, lakini yale mafanikio yameenda kubeba mafanikio. Lakini tutambue vile vile kuna changamoto ambazo atakuwa amezipitia katika kipindi hiko. But credit kwake yeye, nadhani ametuonyesha kwamba pale ambapo kuna basi njia ipo. Na ukiangalia ligi ya Rwanda is one of the big leagues in Africa kwenye mchezo wa mpira wa kikapu. Wanalipwa vizuri. Yeye kama yeye Kidume naamini kabisa kwamba akiamka asubuhi anawaza basketball, akilala anawaza basketball, na mwisho wa mwezi kuna mzigo mzuri unaingia. Haijawekwa close out, inaaminika kwamba yeye ni mmoja wa macoach Rwanda ambaye analipwa hela nzuri. Is one of the top good paid coaches in Rwanda. Sasa unahitaji motisha gani nyingine?
Yeah, sahihi, zaidi kufanya vizuri.
Kwani kocha hapa kuna shida kidogo kuhusiana na malipo kwa hapa?
Sasa
Sisi nadhani bado tuko kwenye level ya amateurs.